Tena sasa naona nikae hapa. Pamoja na kwamba mnakuja kwa nyakati ambazo basi mimi niko kazini, haina shida. Hivi hivi tu. Shati hili nimelifanya hivi ili lisichafuke sana. Yeah. Ai. Sasa uchungu wangu, nina uchungu mwingi sana. Na hasa huyu ndugu yangu Mwakipesile Mbarikiwa huyu. Basi tu. Kwa sababu gani? Amejaribu kujitetea kwamba lugha anazozitoa sio za matusi. Ila akasema matusi ni kitu kinacholeta karaha, kinachoudhi, hayo ndiyo matusi. Lakini mimi nilikuwa nasema hivi, kama ni hivyo basi injili yote ni matusi. Na ndio maana mimi nikasemaje, jinsi yeye alivyo tayari, kama na kikosi kazi chote cha injili kiko hivyo utayari, na mimi vile vile napenda kujiunga huko kwenye utayari wa kukemea na kuonya wale wote wanaoenda kinyume na kuharibu maana ya injili. Kwa hiyo mimi ningeweza kujua jinsi ya kujiunga na kile kikosi, na kama ananisikia Mbarikiwa au wale wahusika waniongeze kwenye kikosi kile, ili na mimi niweze kutoa, niweze kuwa miongoni mwa hao wanatoa yale yanayowakera. Basi na mimi ningependa kitu kama hicho. Sasa basi, nikirudi kwenye upande wa matusi, siamini kabisa kwamba injili, japo kweli injili inauzi, lakini siamini kwamba injili na matusi ni kitu kimoja. Hapana. Matusi ni kitu kingine na injili ni kitu kingine. Kwa mfano, mimi nadhani Mwakipesile anastahili na yeye kuambiwa kama anavyowaambia wengine. Nimemsikia mara nyingi Mwakipesile, nimemsikia mara nyingi Mwakipesile. Kama unanisikia, nimekusikia mara nyingi, ninakufuatilia kila leo, kila ukitoa nipo. Sasa siku moja ulikuwa unasema hivi, Roho Mtakatifu, tena sio wewe Mwakipesile peke yako, hata huyu mhubiri wa kimataifa kutoka Kenya Francis Ndasha, hata yeye ni kama wale wale, maana nasikiaga ni Msabato. Wasabato na wataja kwa sababu na wao huwa wanatutaja. Kwa ufupi huwa tunatajana, wala hakuna kesi kama nyie mnavyofanya akina Mwakipesile, eti Mkristo anashtaki Mkristo mwenzie. Sisi wacha Mungu wa Muhammad na Yesu hatuendagi mahakamani, na mandugu yetu marafiki yetu Masabato hayaendagi mahakamani. Sasa kwa hali ya namna hiyo, ndio maana mimi nawataja akina Ndasha, maana ni Wasabato. Ningekuwa kama wewe Mwakipesile ambaye kweli umebarikiwa hata maneno ya ngoja nianze na kukuigiza maneno ya ajabu ajabu ambayo yani kabisa yanaonekana ya ajabu kabisa. Wewe umebarikiwa na kuacha na kubarikiwa kwako, lakini kwa namna nyingine hata mimi ningeweza kukuambia kabisa kwamba wewe ni mpumbavu na Francis Ndasha na yeye ni mpumbavu, kwa sababu hawa watu wote wanamtusi. Wewe unamtukana Mungu na Francis Ndasha naye anamtukana Mungu. Kwa hiyo wote nyie ni wapumbavu kama unavyosemaga. Mwakipesile, mimi sikujaliwa maneno makali namna hiyo. Wewe umebarikiwa maneno makali namna hiyo. Mimi napenda kusema hivi, Biblia inasema yule ambaye jumla ya akili zake anapinga maandiko, huyo ni mpumbavu. Sasa ndiyo maana nilisema hivi, tuwe tunaangalia matumizi ya maneno ya Biblia, matumizi ya maneno ya Qur'ani yetu, tuwe tunaangalia tunayatumiaje. Sasa tunaposema, Biblia inaposema kwamba ni mpumbavu huyo, halafu na sisi tunasema ni wapumbavu tena kwa kusisitiza, na wanaowafuata na wenyewe ni wapumbavu, hawa sio watumishi wa Mungu. Unasema kabisa, sasa sio watumishi wa Mungu kivipi? Sema tu kwamba hapa hawajapaelewa. Kwa mfano Francis Ndasha, Wasabato hawajaelewa.
Wewe mwenyewe hujaelewa, Mwakipesile. Siku moja nikusikia unasemaje, Roho Mtakatifu sio papa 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 papa. Sasa unaposema papa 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 unamtukana Roho wa Mungu. Ndiyo maana wale wanaokataa, Biblia inasema kwamba ni wapumbavu. Sasa sisi hatusemi kwamba nyie sio watumishi wa Mungu mnaosema papa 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 papa. Hapana, ni watumishi wa Mungu, isipokuwa hamjaelewa. Ninajua nyie ni wasomi wa Biblia. Akina Francis Ndasha, unajua mimi nilipenda niungane naye. Napenda kuungana na mtu ambaye anasema ile kweli, halafu anafanya jitihada ya kusema ule ukweli. Sasa alikuja akaniumiza kitu kimoja. Mimi namuuliza hii Kuruani ya Kiarabu nayo? Nikajua huyu nadhani amenidanganya, na kama hana basi ametumia uzembe, maana kulikuwa na mambo yaliyokuwa amenitatiza. Nikienda kwa wafuasi wa Waarabu, mimi huwa nawaita wafuasi wa Waarabu, ananiambia vitu vingine. Nikienda kwa huyu na yeye ananiambia vitu vingine. Nikaona ninyoke kwa Francis Ndasha huko Kenya. Niliponyoka ananiambiaje? Sina kitabu, sina Kuruani ya Kiarabu. Sasa mimi nikawa nimechanganyikiwa. Ina maana huyu hata ile ya Kiswahili tunayoisoma sisi ambayo ni ya Kiswahili na Kiarabu humo ameshindwa kuitumia ili akanisaidia mimi, ili na mimi nikasaidia wengine. Maana mpaka sasa sisi kanisa letu, siku nitakapokuwa nalieleza, tuna vitabu, Katoliki wana vitabu 72, na humo humo ndimo hata wale wanaoombea marehemu aliyekufa wiki jana wanamuombea leo aende mbinguni. Sijui kipindi hicho yuko wapi. Hiyo hali imo mwenye vile vitabu ambavyo Waprotestanti walivikataa. Sasa Waprotestanti wakabaki na vitabu 66. Sisi nasi tunaojisema ni kanisa katika Afrika tunaenda kuwasaidia wazungu na Waarabu huko, sisi tumeweka kitabu kimoja, tumekuwa na vitabu 67. Sasa katika hali hiyo nitakuja kuvieleza baadaye. Kwa leo napenda kuwaambia Francis Ndasha, nyie wa Sabato pamoja na Mwakipesile, acheni kumtusi Mungu. Biblia inasema watakaopata Roho Mtakatifu watakuwa na ishara hizi. Moja ya ishara hizo ndio nyinyi mnazozitukana. Sasa unapotukana ishara ambazo Bwana Yesu Kristo mwenyewe alisema, unakuwa na maana ipi? Si unamtukana yeye mwenyewe? Sasa jamani, tunaelekezana. Mimi sijasema nyie sio watumishi wa Mungu, lakini mnapokataa, sijui pameandikwa wapi, nyinyi mnajua, panasema kwamba jumla ya mawazo yote yule mpumbavu ni kukataa. Kwa hiyo kwa vile mnakataa, mnajiweka nyinyi wenyewe. Sasa sisi tunawaambiaje hii lugha?